Jeshi Mkuu wa majeshi yetu ya ulinzi, Baba Prime Minister Raila Amolo Odinga, magavana wenzangu wote ambao wako hapa wa Pwani ambao mmewaona, ili nikatize muda, chairman wetu wa ODM Gladys Wanga, gavana wa Homa Bay. Kabla sitaki kuongea mengi, Mheshimiwa Rais, kwanza nichukue fursa hii ni kushukuru sana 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 kwa kuchukua nafasi yako hii. Najua watu wa kwanza wawili walionipigia simu Jumapili wakati mzee aliaga alikuwa Baba Raila Amolo Odinga na wewe, na baada ya kukaa ukanipigia simu tena ukauliza mipango iko vipi, na nikasema tazika Jumatano, na ukasema wacha nipange pange diary yangu, pengine nitakuja kusema pole. Niliona pengine utanapiga kwa sababu diary yako haiwezi kubadilika kwa sababu ya mzee, lakini kuona leo kwamba uliweza kufika kuwa na sisi ni heshima kubwa sana, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Prime Minister. Kwa hivyo kabla niseme mawili matatu, naona Kingi anasimama hapa sababu jana nilishindwa, lakini leo acha nitoe fursa kidogo. Bibi yangu amesema nisipompa nafasi leo atanifukuza ama hata niruhusu broad based. Acha niite Suzanne na Ian na wewe unaweza kuja mshikane pamoja. Suzanne atasoma yake, alafu Ian atanisomea yangu, alafu mimi nitakuja nitambue watu wawili watatu. Mheshimiwa Rais, najua uko na tight schedule, sitaki kuchukua muda wenu sana. Sawa. Sasa tutasimamia.
Habari zenu. Bwana Yesu asifiwe. This is a tribute I wrote for my father-in-law. I remember well a day in the year 1993 when I passed two crucial acid tests to be welcomed into this wonderful Mung'aro family. Being able to prepare chai ya maziwa and a decently cooked ugali. As I was told later, I passed with flying colors. In retrospect, I probably did not sit as often with my father-in-law, a family figure and a pillar, kupiga stories as I would have loved to. However, whenever we did, I went away richer in knowledge of culture, family, or politics. 32 years later, on June 15th, on Father's Day, and 2 days after his firstborn son's birthday, Gideon Mung'aro, we had to release my father-in-law back to God. I believe there's something deeply powerful in that timing, a reminder that life is a circle, pain and joy somehow holding hands. We find solace knowing that his legacy lives on in each of us, in my husband's and all the other children's hearts, and in his grandchildren's eyes. The reading in my book of devotions for June 15th, the day my father-in-law passed away, is what the core of the Mung'aro family, the children, the wives, husbands, grandchildren, uncles, aunties, cousins, nephews, and nieces will hopefully wholeheartedly embrace. Peter 1, chapter 4, verses 7 through 11. Most important of all, continue to show deep love for each other, for love covers a multitude of sins. Do you have the gift of speaking? Then speak as God himself was speaking through you. Do you have the gift of helping others? Do it with all the strength and energy that God supplies. Amen.
Introduce yourself when you talk. When you talk, you have to introduce yourself. You tell. Then you sit from
God is good. Kwa majina naitwa Ian Siria Maitha Mung'aro, firstborn of Gideon Maitha Mung'aro. Nitasoma kwa niaba yake as the first, okay. And I quote, as the firstborn in our family, you entrusted me with the mantle of leadership from a very young age. In your absence, I carry this responsibility with pride and deep gratitude. Dad, you were more than a father.
You were my confidant, my encourager, and the friend I turned to whenever I needed strength. Your wisdom and counsel have shaped the leader I am today. I now commit to upholding your legacy by leading our family with the same values you lived by: empathy, integrity, love, service to others, and unwavering discipline. Be assured, Dad, that I will do my best to keep the entire Mung'aro family united and grounded in your teachings. Thank you.
Asanteni sana. Nimepisha au Mheshimiwa Rais kwa sababu naona kama mimi mwenyewe singeweza kusema. Wacha nimeona niseme haya mengine mengi yamesemwa ya kuhusu mzee, lakini kwa sababu mzee aliugua kama mlivyoambiwa katika ile historia yake, mzee alizidiwa tu miezi 2 iliyoisha ndio alikuwa immobile. Lakini kuna madaktari wameenda naye kwa muda mrefu, sio kama wako hapa wasimame. Dr. Swaleh pengine kama amewahi kuja, kama yuko asimame. Dr. Richard, Dr. Kasim, Dr. Bwire pengine wako huko. Kama kuna mmoja yote ambaye yuko hapa anaweza kunyosha mkono. Dr. Buni na Dr. Baraza. Nataka kuwashukuru sana kwa sababu walimwangalia mzee kwa karibu sana. Nachukua fursa hii niwashukuru sana kwa sababu mliweza kumwongezea mzee siku. Miezi miwili iliyopita wakati mzee alikuwa sasa hawezi kujitembeza mwenyewe, ugonjwa ulipozidi, kulikuwa na wasichana ambao walishughulika naye, alikuwa nurses, kulikuwa na Masi, kulikuwa na Zipora na Roda. Kama mko hapa, nataka kusema asanteni sana kwa muda ule mlimchunga mzee wakati alikuwa amezidiwa. Vile vile kuna mfanyakazi wangu mmoja anaitwa Sidi. Yeye ndiye alikuwa mzee kama anipati kwa simu, yeye ndiye atatafutwa aambiwe wewe mwambie namtaka. Ako hapa Sidi. Yeye ndiye alikuwa mtu wa mwisho kwa kitanda pale mzee alipofariki. Ndiye alinipigia simu kwamba nikimbie asubuhi. Sasa mzee amezidiwa, na nilipofika wakati madaktari wakiangalia mzee amekata roho, alikuwa mmoja pale. Asante sana Sidi kwa kusimama kila mara na mzee wakati akinihitaji. Vile vile yangu nitatoa tu shukrani kwa sababu mimi leo kama mnavyojua sitaki kuongea mambo ya siasa hapa. Wale wenzangu wameongea mambo ya siasa. Mimi yangu ni kutoa shukrani kwa wale wote ambao wamesimama na sisi. Pengine nitaongea moja tu ama mawili ya mzee. Kila mtu ametoa historia ya mzee, Meja amesoma, Faridi amesema, wote wamesema yale ambayo wanajua mzee alikuwa akisimama nayo. Na ile tu pengine naweza kuambia watu tu bila kuogopa ni kwamba mzee was firm and was fair. Hata hiyo kiboko akikuchapa, anakuchapa kwa sababu ameona umefanya makosa. Lakini pia nilipokuwa mkubwa kidogo aliacha kiboko. Tulipokuwa high school ilikuwa sasa ni kulima. Ukikosea unapelekwa shambani ulime siku karibu nusu siku ndio urudi nyumbani. Also he was generous and selfless. Hii Watamu hii na Faridi atawaambia kama wazee wetu, maana zilikuwa famili tatu za kwanza tukiambiwa historia ya mababu zetu waliokuja hii Watamu. Na mnajua vile watu wanapenda beach plot. Kama ingelikuwa wazee wetu walikuwa hivyo, babangu na babu yangu na familia ya Farid Sheikh na mzee mwingine alikuwa akiitwa, sikumbuki jina, Meja alisahau kuongea leo. Zilikuwa familia tatu zilizokuja ya kwanza hapa. Alikuwa anaitwa Dabaso, mzee mmoja wa Kiwata. Ndio maana hii inaitwa Dabaso. Ilikuwa ni msitu na hii beach ilikuwa haijulikani hata watu watakuja lini kwa hii beach. Ingelikuwa leo hii beach yote kuanzia hapa mpaka Malindi mpaka wapi ingelikuwa ni yetu. Lakini mzee, kama kuna kitu moja nitamkumbuka nacho, alikupokuwa chief ulikuwa huwezi kwanza kujenga plot yote ya serikali, number 1. Number 2, ulikuwa huwezi kujenga plot ya mwenyewe. Akijua plot ni ya fulani na umeanza kujenga kibanda, jua kibanda hakitalala hapo, kitavunjwa usiku huo. Kwa hivyo nataka kusema kwamba mzee Alifanya vile niko leo. Mara nyingi watu wengi hushangaa, huyu Mung'aro yao anafanya ametoka wapi? Ni Mungu pia anakupatia kile ambacho anaweza kupatia wakati amepanga upewe. Manake mzee, unajua akiwa chief wakati huo ilikuwa mnaamka hapa nyumbani kuna watu wengi, watalala wale, na ukiuliza utambua wao walikuwa na kesi ofisini kwa chifu, lakini hawakuweza kwenda kwao mapema wakakuja kulala hapa. Kwa hivyo ilikuwa tulijifunza mambo mengi, japokuwa Meja alisema kwamba kulikuwa hakuna, but na kwanza nikwambie mzee alifanya kila kitu kuhakikisha familia saa yote iko sawa. Aliyeweza kwenda shule ameenda, mpaka wakati ule mimi nilikuja ku take over. Nataka kuambia kwamba sisi kama familia tumempoteza mzee ambaye tumemwenzi sana. Mimi binafsi na familia inajua kwamba mzee alinipenda sana. Ndio maana nilipokuwa juzi kule Ufaransa na Waziri Joho, nilipomwambia lazima nirudi kwa sababu mzee amelazwa hospitali, kila mtu aliponipigia simu asubuhi waliniambia amezidiwa sana usiku, na wakampeleka pale Kilifi ICU. Lakini wakagundua kwamba pafu yake moja ilikuwa imepata pneumonia. Hiyo ndio ilikuwa ya mwisho kwa maisha yake. Lakini ujue asubuhi alipopata tu oxygen kidogo, asubuhi alipoamka madaktari wakaona anaweza kuvuta pumzi mwenyewe, walitoa kile kifaa cha kumsaidia na pumzi, na muda wote tu anauliza kwani hiyo ndege haifiki, huyu gavana atafika saa ngapi? Lakini nashukuru Mungu kwamba kila mara wakati niko transit, hata nikirudi nyumbani, nilikuwa napiga simu, Sidi anaweka speakerphone, na akiweka wanasema heartbeat inapanda na ile oxygen pia inapanda. Na kweli nilipofika hapa saa 8 ya Jumamosi, nilipoenda hospitali nikaambia familia yote warudi nyumbani waniache hapo. Nilikaa na mzee na kila nikiongea naye kitu moja alifanya, alifungua macho, alijaribu kuongea japokuwa sauti ilifungwa hiyo Friday. Nilikaa nayo mchana na usiku kabla alale ndio afariki Jumapili asubuhi. Kila mara alifungua macho kuniangalia na akaweza kujaribu kuongea, lakini nilijua kwamba alikuwa ameningoja tuagane, na nafikiri aliponiona aliona sasa anaweza kupumzika. Nashukuru ule muda Mungu alitupa mzee, amekaa na hii familia, na kama Ian alivyosoma ile taarifa yangu, nataka kuambia familia yote, mama wajane, ndugu zangu, nyote mnajua kwamba kila mara nimesimama na nyinyi nyote nikiwa na nafasi. Nataka kuhakikishia kwamba msione sasa baba yenu ameenda ama mume wenu ameenda, mama hapa, kwamba sasa kutakuwa na tofauti. Vile nimekuwa nikifanya miaka yote, kila mtu nitamshughulikia hivyo hivyo, na mzee pale alipo ni ahadi nilimpatia, na aliongea na mimi mara nyingi kuhusu maneno hayo. Kwa nataka kuhakikishia kama familia kwamba tutaungana zaidi vile ambavyo mzee hayuko, ili familia hii isije ikasambaratika. Nachukua nafasi hii pia kwa watu wa Kilifi niwaambie upendo nilioupenda nilioona katika hizi siku karibu 9 ama 10 toka mzee aage ni upendo wa ajabu, na inathibitisha leo. Ukiangalia Mheshimiwa Rais ukisimama hapa, jana hapa tulikuwa tumesema tumepanga viti ya watu 10,000, lakini tuweke balance ya viti 3,000 na wengine tuache wasimame. Lakini ukiangalia hapa umati, sidhani kuna kiti imebaki, na wale waliosimama wanakaa hata ni karibu robo ya wale ambao wamekaa. Kwa hivyo watu wa Kilifi, kutoka moyoni mwangu nataka kuwashukuru sana sana kwa kuja kumshindikiza mzee. Nimeona upendo wenu wiki hii yote. Wiki hii yote Mheshimiwa Rais, hakuna kitu ya Kilifi watu hawajanifanyia.
Aliyekuwa na ng'ombe alileta, aliyekuwa na mbuzi ameleta, aliyekuwa na kabichi mama wa sokoni ameleta. Kila mtu alichokuwa nacho walileta. Hapa nyumbani tulikuwa na watu throughout toka mzee afariki, na hakuna siku moja tulipungukiwa na kitu. Kwa hivyo watu wa Kilifi, asanteni sana. Hata mimi nawapenda sana na nitaendelea kuwapenda na kuwatumikia kwa hii nafasi ambayo mlinipatia. Nichukue nafasi hii Mheshimiwa Rais kwa dakika mbili. Kuna watu nimeona wengi hapa, wawili watatu, niwatambulishe. Nimeona ndugu zetu hapa ambao wamefanya kazi kwa serikali zilizopita. Nimeona Jenerali Kibwana pale ambaye pia ni familia hii. Jenerali Kibwana ako mahali pale. Jenerali tafadhali, ako pale. Kuna Jenerali Mwatete, sijui kama ametoka ama bado yuko. Afikiri ametoka kidogo. Major General Shume tunakutambua, nimekuona huko. Kuna shemegi yetu hapa anaitwa Munga Nyale. Najua alipooa dadake, baradake mdogo alioa dada yetu hapa. Siku ya kutoa mahari alianza kuleta polisi. Tulifunga mlango mpaka akatoa kile tunataka ndio akachukua bibi. Kwa hivyo Munga, kama uko hapo nyosha mkono pale yuko. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, wacha nisichukue wakati mwingi zaidi. Mimi tu ni kukushukuru tena mara ya pili wewe na baba Raila Amolo Odinga. Najua mna shughuli nyingi sana. Kuchukua wakati, na si wakati tu, rasilimali ya kuja mpaka hapa Dabaso. Wakati pia nilipoteza ankoli yangu baba ya Meja, Mheshimiwa Raila Odinga alikuja all the way akazika na sisi. Kwa hivyo baba, nakushukuru tena mara ya pili umekuja kushindikiza mzee wangu. Mheshimiwa Rais, hatuna la kukulipa kwa sababu ile heshima umetufanyia leo, mimi kama gavana na familia yangu, lakini watu wa Kilifi ambao leo wamejaa hapa kwa wingi, kwamba umechukua muda wako. Tunajua tuliambiwa ulikuwa na safari unaenda, lakini ukasema utatenga muda wako. Na si unajua tulipoambiwa jana, tuliambiwa rais atakuwa hapa dakika 40. Tumekuchelewesha, umekaa zaidi ya masaa mawili na umevumilia. Tunakushukuru sana sana. Niseme pile vile amesema wenzangu kwamba nimesema leo siasa nitaweka kando, lakini nataka kuunga mkono yale amesema na wenzangu kwamba sisi baba alipotuita siku ile kwa ushauri na tulifanya mkutano Malindi wa broad base ya kwamba tufanye kazi pamoja, mimi nilikuwa mmoja wa kwanza kuunga mkono, kwa sababu sisi tunachotaka hasa nikiwa gavana ni maendeleo ya watu wa Kilifi County. Na hapa najua kuna watu wengi wamekuja kutoka Kenya nzima. Vile amesema Gavana Kingi, anasema sasa amekuwa bishop. Sasa nataka hiyo bishop na ile kanisa yake, kanisa yako, ile baba yake, na sisi sote tukishikana pamoja Kenya itaenda mbele. Na hasa wakati huu ambapo niko mbele hapa ambako namshindikiza babangu. Babangu alikuwa mtu wa amani, he was always a peacemaker. Hakutaka watu wa vurugane. Kwa hivyo nafikiri kwenda mbele, ule mwelekeo mko nao mnatuelekeza ni maoni ya mzee aliyelala hapa. Na mimi nawashukuru sana tena mara tena na tena na tena kwa kuja kunizikia babangu. Asanteni sana na Mungu aendelee kuwabariki Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila Odinga. Na mimi kama gavana hapa Kilifi nitaendelea kutumikia watu wa Kilifi kwa ujasiri, na mimi na hakika yale mtakaokuja nayo na baba ambayo mmeya package, niliunga mkono yale mengine, na yeye mtakuja mme package pia ataunga mkono. Kwa hivyo watu wa Kilifi asanteni sana. Nataka nione kwa ishara ya mikono kama mnanisikia kule nyuma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wacheni tumsindikize baba kwa amani, na ninafurahi na wapenda nyote sana. Asanteni kwa kuja, asanteni. Bas, nimepewa, naona speaker atafanya hii, lakini amesema niendelee, lakini najua mimi ni governor wa ODM. Nimeambiwa nialike mwenyewe baba ambaye ni party leader wangu.